Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Rais wa Marekani Trump ametishia kulikatia fedha shirika la afya duniani WHO kwa sababu amesema shirika hilo halikutilia maanani kwa namna ilivyopasa hatari ya maambukizi ya virusi vya corona. Trump amelilaumu shirika hilo kwa kuegemea zaidi upande wa China, na rais huyu wa Marekani amedai kwamba asasi hiyo ni ya kimataifa ilishirikiana na China katika miezi kadhaa iliyopita kupuuza hatari ya maambukizi ya virusi vya corona. Akitoa taarifa hiyo juu ya hali ya maambukizi hayo nchini Marekani, Trump alipuuza umuhimu wa taarifa ya mshauri mwandamizi iliyotolewa mapema mwaka huu kutahadharisha juu ya uwezekano wa kulipuka kwa maambukizi hayo. Rais huyo amedai kwamba hakuiona taarifa hiyo. Badala yake, rais huyo wa Marekani amelishukia shirika la afya duniani na kulitishia kulikatia fedha. Trump amesema asasi hiyo inaegemea sana upande wa China kuhusu mkakati wake wa kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Amedai kwamba shirika la WHO lilishirikiana na China katika juhudi za nchi hiyo za kupunguza hatari ya mlipuko wa maambukizi hayo. Rais Trump amesema shirika hilo limeisifu China, ingawa pana sababu ya kuwa na mashaka juu ya idadi rasmi iliyotolewa na serikali ya China juu ya vifo vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya corona. Trump amesema WHO ilipaswa kujua juu ya hayo. Tangu aingie madarakani, Rais Trump amekuwa akiatilia mashaka mashirika ya kimataifa na mara kwa mara amekuwa akilibeza shirika hilo la afya. Kwenye bajeti ya mwezi Februari, utawala wa Trump ulipendekeza kupunguza mchango wa fedha wa Marekani kwa shirika la WHO kutoka dola milioni 122.6 hadi dola 59.9. Shirika hilo la kimataifa lilitangaza mlipuko wa maambukizi ya virusi vya corona kuwa hatari kwa afya ya binadamu wote tarehe 30 mwezi Januari, takriban mwezi mmoja kabla ya rais wa Marekani kusema kwenye Twitter kwamba maambukizi ya virusi vya corona yalikuwa yamedhibitiwa nchini Marekani. Mpaka sasa watu zaidi ya 12,000 wameshakufa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona nchini Marekani, na wataalamu wa masuala ya afya wamesema idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka wiki hii nchini Marekani. Rais Trump ameendelea kutetea njia alizotumia katika juhudi za kupambana na maambukizi ya virusi vya corona na ameendelea kupuuzia taarifa ya tahadhari iliyotolewa na mshauri mwandamizi Peter Navarro juu ya uwezekano wa kulipuka kwa maambukizi ya corona. Mshauri huyo alitanabaisha kuwa mlipuko wa maambukizi hayo utaigharimu Marekani mabilioni ya fedha na vifo vya Wamarekani wengi. Hata hivyo, Trump amesema ingelikuwa mapema mno kuchukua hatua na kwamba hakutaka kuwatia watu wasiwasi. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.